Naam, mtazamaji wa Trend TV, nadhani utakuwa unakumbuka kwamba siku ya juzi bwana, kuna moja kati ya wahubiri wa Injili hapa Tanzania walizungumza kuhusiana na wadada wajali afya zao, wadada, watoto wa kike, wanawake wahakikishe kwamba wanafanya mazoezi kwa lengo la kusaidia afya zao wasinyemelewe na maradhi, lakini pia vilevile wawe stable na pia ili wasizeeke mapema. Umeona bwana, hiyo ni moja kati ya vitu ambavyo kuna mhubiri alitrend sana siku ya juzi akiwa anazungumzia swala hilo, ambapo moja kwa moja wadau bwana wakaihusisha hiyo issue na KAJALA. Kama unavyoelewa kwamba KAJALA bwana, lazima ni watu wakishazungumzia swala la kufanya mazoezi kwa wanawake, basi KAJALA amekuwa ni kama vile simbo au ni alama ya wanawake ambao wanajali afya kwenye upande wa kufanya mazoezi, yani mambo ya fitness, kutokana na kwamba amekuwa akifanya hivyo kwa muda mrefu sana, na hata ukimtazama yeye mwenyewe pia KAJALA anaonekana kwamba kama bado ni binti, lakini kumbe umri wake umeshakwenda. Umeona bwana eh? So wadau wakawa wanamzungumzia sana KAJALA kwamba ni moja kati ya wadada ambao wanazingatia afya zao na ndio maana umri unaenda, lakini muonekano wake unaonekana kama binti, yani mtoto wa 2000. Umeona bwana. So hivyo ndivyo mambo yalivyokuwa. Sasa siku hii ya leo bwana, ni kwamba kuna page imeposti kuhusiana na habari za ndani kabisa kuhusiana na umri wa hawa macelebrity wakubwa hapa Tanzania, macelebrity wa kike ambao wamefanya vizuri kwa muda mrefu, ambapo wote hawa wanatokea katika kiwanda cha Bongo Movie hapa Bongo, na pia vile vile walikuwaga na urafiki wa karibu sana, lakini umri wao kumbe umekwenda tofauti kabisa na vile watu ambavyo walivyokuwa wana expect. Unajua watu wengi sana ukimwangalia mtu kama KAJALA unaweza ukahisi labda ana umri wa miaka 39 hivi, umeona anacheza humo. WEMA unaweza ukahisi labda ni binti tu wa miaka 34, 35, umeona, lakini kumbe mambo ni tofauti kabisa na vile watu ambavyo walivyokuwa wanadhani. Sasa kwa mujibu wa moja kati ya page za udaku huko mtandaoni, wameenda kufanya research, wame dig deep, yani wamechimba kiundani zaidi kuweza kufahamu kwamba hawa ma celebrity kama vile WEMA na KAJALA wana umri gani, kitu ambacho kimekuja kuwafanya mashabiki wabaki mdomo wazi kwa kustaajabu kuhusiana na umri halisi wa hawa mastaa. Sasa ukianza na upande wa WEMA, WEMA Sepetu bwana, tumemuona kwa muda mrefu sana tokea enzi zile za Kanumba miaka 2000 na huko na mpaka sasa hivi bado anaonekana yuko vile vile, yani ngozi haijasinyaa wala hakuna chochote ambacho kimebadilika kuhusiana na muonekano wa WEMA. Anaonekana yupo yule isura ile ile kama ya miaka 10 au 12 iliyopita. Lakini the same pia kwa KAJALA. Lakini WEMA yeye hafanyi mazoezi, lakini KAJALA ni mtu ambaye anafanya mazoezi. Sasa hatujajua siri ya WEMA kuto kuonekana anazeeka ni nini, labda anazingatia diet na vitu vingine, lakini siri ya KAJALA tunafahamu kwamba ni kufanya mazoezi. Sasa kwa mujibu wa habari ambazo tulizozipata kutoka katika moja kati ya page wameandika hapa kuhusiana na issue. Kwanza kabisa wametoa biography ya WEMA Sepetu. WEMA anaitwa WEMA Abraham Sepetu. Huyu yeye amezaliwa mnamo tarehe 28 mwezi Septemba mwaka 1978. Umeona eh? Yani sio poa huyu WEMA bwana, ni wa kitambo kweli kweli. Yani nadhani watu wengi sana hawakudhaniaga hilo, ni kwamba WEMA ni wa muda sana, yani mpaka inafika mwaka 2000 WEMA tayari alikuwa ameshabalee. Nadhani utakuwa unaelewa. Umeona bwana. Kwa hiyo WEMA yeye amezaliwa mnamo mwaka 1978. Huyu bwana ni Mtanzania, ni actress and beauty pageant title holder. Umeona, who won Miss Tanzania 2006. Yani huyu yeye alishinda Miss Tanzania mnamo mwaka 2006. She represented Tanzania in Miss World mnamo mwaka huo huo 2006 which was held in Poland. Lakini pia vile vile aliiwakilisha Tanzania katika mashindano ya Miss World ambayo yalifanyika mwaka huo huo 2006 mna huko Poland huko. Nadhani Poland ni Uholanzi au so yeah, yalifanyika Poland. Okay. Lakini ukiachana na WEMA ambaye kwa sasa hivi ana umri, amezaliwa Dar es Salaam Tanzania, ana umri wa miaka 46. Yaani ukipiga mahesabu kutoka mwaka aliozaliwa mwaka 1978 mpaka sasa hivi WEMA ana umri wa miaka 46. WEMA anaweza akawa anakimbizana age na Zari kidogo. Zari nadhani atakuwa amemzidi kidogo, lakini it is what it is. Hivyo ndivyo mambo yalivyo. WEMA ana umri wa miaka 46. Zari nadhani atakuwa na miaka kama 49 sasa hivi kama sikosei. Okay, KAJALA sasa. Kwa upande wa KAJALA, KAJALA yeye bwana, jina lake halisi ni KAJALA Masanja. Yeye ni actress na film star in Tanzania. She won The 2016 East Africa Television Awards for Actress. Yani huyu yeye KAJALA mnamo mwaka 2016 alishinda kama actress bora, yani msanii bora wa kike wa kuigiza katika tunzo ambazo ziliandaliwa na East Africa Television. She was married to former banker Faraji Chombo. Aliolewaga zamani na jamaa ambaye alikuwa anafanya kazi benki ambaye anafahamika kwa jina la Faraji Chombo. Sasa tukija kwenye suala la mwaka aliozaliwa, huyu yeye KAJALA Masanja amezaliwa mnamo tarehe 22 mwezi Julai, yani mwezi wa saba tarehe 22 mwaka 1982. KAJALA yeye amezaliwa mwaka 1982. Kwa sasa hivi KAJALA ana umri wa miaka 42. Kwa hiyo KAJALA ni mdogo kwa WEMA. WEMA amemzidi KAJALA miaka 4. Umeona? Hivyo ndivyo mambo yalivyo. Na yeye ni mwigizaji, ni Mtanzania. Kwa hiyo sasa hivi ana umri wa miaka 42. Kwa hiyo kwa wadau ambao labda walikuwa hawajui, hivyo ndivyo mambo yalivyo. WEMA na miaka 46, KAJALA yeye ana miaka 42. Sasa wadau baada ya kufahamu hizo habari na hizo habari kusambaa huko mtandaoni, watu mbalimbali wamekuja kuweka hapa maoni yao, comment zimekuwa ni nyingi. Kwa mfano, kuna mtu amesema bwana, huyu Cox dawa yao amesema kwamba bwana, chuma kimoja hapo kipo umri sawa na Halima Mdee ila bado kinajimix. Umeona bwana, kuna mtu amesema kwamba hapo bwana, katika hao wadada mmoja wapo ana umri sawa kabisa na Halima Mdee lakini anajichanganya. Kwa mtu anasema bwana, du, WEMA kumbe ni mtoto wa mwaka 70. Miaka ya 70, yani WEMA yeye ni mtoto wa miaka ya 70, kwa sababu sasa hivi kuna watoto wa mwaka 70, 80, 90 mpaka 2000. Watoto wa 2000 ndo wana trend sana, lakini kuna watoto wa mwaka 90, 80. Sasa WEMA yeye ni wa mwaka 70, mtu mzima kidogo. Okay, kwa mtu mwingine anasema bwana, kiukweli aliandika hii biography peponi haendi. WEMA ni mkubwa kuliko Mange kweli? Kuna mtu amekuja kuuliza hivyo. Joy Sarah anasema kwamba bwana, kiukweli Chimama bado mdogo jamani, mbona hamsikii hata sauti yake ilivyo kama mtoto? Kuna mtu ameandika hivyo akiwa anamaanisha kwamba WEMA ni mdogo, sauti yake yenyewe ya kitoto. Kwa mtu anasema bwana, ila kwa WEMA sio kweli bwana, sidhani kama sasa hivi kweli ana miaka 46, yani kwamba amezaliwa 78. Kwa kuna watu wanabishana na Google kwa sababu hizi dokumenti zimetoka Google moja kwa moja. Ehe, kwa mtu anasema kwamba bwana, mimi imenichekesha eti WEMA ni wa 78 kumbe. Kwa mtu amekuja kuandika hivyo. So in short ni kwamba kuna mtu hapa amekuja kwamba bwana, bwana kiukweli jitu bovu kabisa Whozu hauli mashangazi, hili ni bibi shangazi. Kwa mtu ameandika hivyo. So ukiwa kama mdau, weka maoni yako katika comment section, tutakuwa tukisoma na kureplay kila comment ambayo tutakuwa tunaiona. Lakini pia vile vile hakikisha unazidi kuwa karibu na channel yetu ili usiwe unapitwa na update zote ambazo tunakuletea hapa Trend TV. Kwa hiyo make sure una subscribe kwa ajili ya kupata update zaidi.